Tukitoka kwenye engo hiyo kidogo tugusie swala la usajili. Kwa sasa mjini kumeanza kuchangamka, kila mtu tetesi tunasikia mara engineer kashaanza safari zake kama kawaida. Tumeshuhudia pia msimu uliopita alikuwa safari nyingi sana, unamsikia engineer yuko mara Uganda, mara yuko wapi.
Japo Ally Kamwe alikataa. Anasema Engineer Hersi hajahusika kwenye usajili wowote. Ah, nchi. Ila nchi. Nchi unaweza ukazani tuko serious sana. Kumbe ukienda mbinguni ni channel ya comedy.
Mbali na yote alikuwa anafanya rais wa Young Africans, alikama alikanusha
Alikanusha, alisema hajahusika hata kidogo. Ah, astaghfirullah. Akasema huu ni mtihani huu.
hiyo kwamba ni dhambi ya wazi alichuma alikama.
Ah, kabisa. Kabisa.
Inawezekana, lakini hakuhusika.
Hapana bwana wewe, na thubutu. Sihusike.
Nafikiri alikuja maneno ya kutokuhusika kwa nini?
Propaganda. Kumsafisha baada ya kuona sajili nyingi hapa zimefeli. Yani sajili nyingi hapa katikati zilifeli hapa za Yanga. Kwa hiyo ilibidi Ally Kamwe atumie njia ya kivita Cuba kuweza kumsafisha president.
Buba, Allan Okello,
Allan Okello si dirisha dogo hapa amefanikiwa.
dirisha dogo kwa
Kuna sajili nyingi hapa wakina Buba, wakina Celestine Ecua, wakina Musa Balakonte, wakina Dumbia AI hiyo.
kuwa AI imepotea ghafla Tanzania.
Wacheza nini wewe? Afu watu wanakuambia eti oh, hakuhusika na usajili hapa.
Okay, sawa. Ehe, nilikuwa nataka kuzungumzia swala ambalo Kapombe anahusishwa bwana eti kwenda Singida, kwamba Singida tayari wameshanyaka mawasiliano yale ya mwanzo mwanzo. Kuna ukweli gani hapa?
Alafu Singida mbona wanasajili sajili ovyo?
Wasajili sajili ho.
Wanasajili sajili ovyo sana.
Wameshamsajili nani?
Ah, tetesi, yani kama yani ukisikia hizo tetesi yani ni nyingi, yani Singida anamtaka huyu Israel Patrick Mwenda Singida.
Tetesi.
Sasa hebu fikiria kama kweli Singida wanamtaka Shomari Kapombe, wamemchukua Israel Patrick Mwenda kutoka Yanga kwa nini?
Kwamba na yeye tetesi wanamhitaji.
Hii
Lakini si hizo ndo alikotoka.
ndio nakuuliza wewe sasa. Wewe hujui kilichomfanya Shomari Kapombe na kilichomfanya Israel Patrick Mwenda kuondoka Simba ilikuwa ni nani? Si Shomari, ugomvi wake na Shomari Kapombe.
Kwa hiyo anataka kuache.
Alafu wewe unasikia tetesi kwamba Singida wamemchukua Israel Patrick Mwenda, Singida wanamtaka Shomari Kapombe. Hao ni uongo.
Ina maana Singida kwenye namba hiyo beki ya kulia wamefeli kabisa.
Ni uongo, ndio maana kwamba ni uongo. Mimi nakuhakikishia ni uongo. Singida taarifa nilizokuwa nazo mimi walikuwa wanamalizana na Israel Patrick Mwenda. Yeah, wanamalizana na Israel Patrick Mwenda kumsajili, lakini sio Shomari Kapombe.
Kwa hiyo Israel Mwenda msimu ujao huenda tukamshuhudia Singida.
Yes, huenda tukamshuhudia Singida.
Yaani namba yake amerudi pale Yanga.
Yeah, of course Atola kwa Siao kumtoa Soma. Atola kwa Siao anajua nyinyi. Yao. Yao yao. Ah, yao yao wewe.
Yao karudi kama hakuwa kwenye majelo.
Ah, wewe yao yao fundi. Yao yao. Ah, huyu anaukataa yao yao, huyu hajui mpira rafiki yangu. Yao yao fundi. Simla vizuri.
Kana anamuumiza kichwa sana Israel kwa sasa.
Sasa ni ngumu kwa Israel Patrick Mwenda kugombania namba na yao yao. Alafu na kibaya zaidi anaondoka pale, kuna tetesi ya kwamba kuna kashfa alihusishwa sijui za upangaji wa matokeo na nini, kashfa.
Israel Mwenda.
Tetesi tetesi. Simla vizuri eh? Kwa hiyo kelele zimekuwa nyingi maeneo hayo. Kwa hiyo inasemekana kwamba Singida wamepanga kufanya nini? Kumrudisha. Lakini kwa Shomari Kapombe ni uongo. Shomari hawezi kwenda kucheza namba moja tena na nani? Na Israel, kwa sababu tayari kuna ugomvi, na akienda Shomari basi ujue Israeli afanye nini? Aendi.
Mtoto wa kiume wanayamaliza mapema.
Ni ngumu. Ile ni vita ya maisha. Kwenye vita ya maisha watoto wa kiume huwa hawamalizi vita yao mapema. Simla vizuri? Lazima mmoja atoke damu. Hiyo vita ndio itafanya nini?
Tukienda kukutana kule vita inaweza kaanza upya.
Kwenye maisha. Babu, hayo ni maisha ujue hayo.
Na upande wa Simba ni sahihi kuachana na Shomari Kapombe kwa sasa?
Siamini na mimi siamini.
Huku wana Duchu.
Na mimi siamini. Na sio lazima kumwacha Shomari Kapombe.
Ila wana uwezo wa kumanage. Yaani mimi ukiniuliza, je, Simba ni sahihi kumwacha Shomari Kapombe? Nitakwambia hapana. Ukiniuliza kwa nini ni hapana, nitakwambia ya kwamba Shomari Kapombe, Shomari, show me the way. Kwa umri aliofikia anapaswa kuwa managed, yani kumenejiwa. Alafu Nathaniel Chilambo ambaye anahusishwa kuja Simba na David Kameta Duchu, wao wanapata game time zaidi. Shomari Kapombe kwa umri aliokuwa nao sio wa kucheza mara kwa mara. Yani ikija ligi kuu Shomari kacheza mwanzo mwisho. Ikija kombe la TFF Shomari kacheza. Ikija klabu bingwa Shomari kacheza. Simula vizuri. Ikija mpaka kombe la kuku Shomari hicho.
Aanze kutafuta engo kama ya John Bocco.
Of course lazima kuna eneo kwa umri aliokuwa nao Shomari, na ukimwangalia bado kuna kitu chanya sana anakitoa, hasa kushambulia. Sasa ni yeye kama atakubali kuendelea kubaki Simba akawa backup na kuwa manage wale madogo wakiwa wanapata game time taratibu, ili aweze kubaki Simba na kumaliza career yake akiwa kama legend wa Simba, hiyo ni juu yake yeye. Ama kama ataamua kuondoka yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu. Labda yeye anataka kucheza labda mpaka afikishe miaka 45, unajueje? Na Simba hawezi kumvumilia. Sijui mla vizuri.
Tuliamini Mzamiru pia mpira wake umeisha.
Sasa anacheza wapi Mzamiru?
Kaenda TRA anazima.
Anacheza TRA, TRA na Simba ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe status ya Simba ulinganisha na TRA, serious?
Ndio si Kapombe pia ndo anaweza kwenda kucheza.
Ndio hicho nasema kwamba hata Erasto Jones umeona alienda na sasa hivi kwa zake Geita Gold anacheza. Kwa hiyo sometimes inawezekana Shomari akawa anawaza kucheza labda mpaka miaka 40, Simba hawawezi kumvumilia. Tuongee ukweli, lazima watamuacha. Kitu ambacho huwezi kuwalaumu. Kwa sababu Shomari hawezi kucheza pale milele. Lakini as a legend, mimi ukiniuliza ungependa Shomari amalizie pale pale career yake, ningesema yes. Akiwa managed, yani wakiwa wana manage muda wake wa kucheza, huku akiendelea kuwapa experience hawa vijana wawili, kwa maana Nathaniel Chilambo na David Kameta Duchu. Watu hawakuamini kama Nandi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior anaweza kaondoka Simba Sports Club, na watu hawakuamini kama upande wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior anaweza kaja mtu na akafiti. Lakini leo tukiongea ukweli, bwana mdogo Nickson Kibabage anazima vizuri sana ule upande. Uongo kweli?
Ajitutumua.
Eh? Ajitutumue, asijitutumue, anazima.
Muhimu anazima.
Yes.
Haijalishi ajitutumua au
Ajitutumue kwa sababu anavyozidi kuendelea kupata game time kama hivyo ndo anazidi kuwa bora, kuimarika. Hawezi kufika kiwango wala daraja la Zimbwe, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda ndo anazidi kutengeneza daraja lake. Alafu backup yake ni nani? Anthony Mligo. Taratibu na yeye anakuja, wanapishana. Kwa hiyo itafikia hatua Simba Nathaniel Chilambo labda na Duchu. Umeona kama wakija wakikaa vizuri. Kwa Shomari ataondoka. Kwa sasa hivi mimi ukiniuliza nitakwambia no. Ningetamani siku moja kumuona Shomari akimalizia career yake kwenye klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa sababu muda ni ukuta, huwezi kushindana nao, na Simba mahitaji yao ni makubwa zaidi, one day wanaweza wakamwacha.
wanahitaji mtu anayecheza na sio kukaa benchi.
Ana energy zaidi, watamhitaji mtu ambaye ana energy zaidi, energy ya kutosha.
Na turudi sasa upande tumalizie wa engineer ambaye nimezungumza hapo tukaishia njiani. Ikifika kipindi cha usajili yeye anaanza kukwea mwewe. Ameenda Kenya, kashuhudia mechi pale, ikahusishwa na mchezaji.
Yes. Ya kweli. Na Hersi mbona ni kitu cha kawaida? Ndio maana mimi nikukatalia kwamba eti Hersi asihusike kwenye usajili. Alikuwa zake Kenya na ameenda kuangalia Mozzart Cup ile. Alienda kuangalia zake pale kati ya polisi ya Kenya na Tusker, na alikuwa anamwangalia shambuliaji linaitwa Kutima kutoka Burkina Faso hilo.
Mbona Awesu pale?
Hapana, Awesu
Awesu hayupo polisi.
yupo polisi, lakini Awesu bado ni mchezaji wa Simba. Awesu
Yes, ndo nasema si yuko pale, mimi si kwamba alienda alimuona pia.
yeye alimuona, lakini lengo lake lilikuwa ni kwenda kumwangalia shambuliaji Kutima.
Anaitwa nani kuti?
Moja kati ya washambuliaji ambao wanasifiwa sana nchini Kenya. Kwa taarifa ambazo mimi nilizozipata kutoka Kenya, ni moja kati ya washambuliaji ambao waliingia dirisha dogo, lakini delivery yake ilikuwa ni nzuri mno.
Striker moja kwa moja hiyo.
Umeona? Yes, amefunga goals kama 8 hivi ndani ya dirisha dogo tu. Yaani ni moja kati ya washambuliaji ambao ni clinical, wana uwezo mzuri wa kumalizia nafasi, lakini pili ni washambuliaji ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine.
Okay, kwa hiyo sasa hapo tunakuja anaenda na Mzize, tunaona kuna Tiati sasa ameshaanza kurejea vyema. Msimu ujao anaondoka na Dube, anakutima au mmoja hapo namuona ana chimba.
Dube ni untouchable. Dube hawezi kuondoka kwanza Yanga, hilo moja. Lakini pili, Clement Mzize obvious ametoka kwenye majeraha, huwezi kumtegemea moja kwa moja. Inawezekana akarudi na akaperform kama alivyoperform yao yao. Kwa hiyo huwezi kumkatia tamaa. Lakini katika kuweka tahadhari ndo ameenda kumtafuta mshambuliaji mwingine, kwa sababu kuna tetesi ya kwamba Aurelio Depp ataachwa, kitu ambacho mimi sikubaliani nacho.
Huku nimeona juzi mjadala mashabiki wanasema apewe time.
Trust me,
Anapewa muda mdogo mchache.
miongoni mwa target man ambao Young Africans wanao bora kabisa, target man ni Aurelio Depp. Kumwacha Aurelio Depp ni kosa la jinai watakuwa wamefanya Young Africans.
Why?
Ni mshambuliaji mzuri. Yaani wewe unamwachaje mshambuliaji mzuri kama Depp?
Kwa hiyo ukipewa Dube na Depu unaondoka na nani?
Kama mshambuliaji wa mwisho, naondoka na Depp. Kama mshambuliaji wa mwisho kiongozi namba 9. Mapema sana naondoka na Depp. Dube utaanzia benchi. Au Dube nitakutumia kimkakati. Dube ni aina ya wachezaji ambao unaweza ukawatumia kimkakati. Sio kumtegemea kama mshambuliaji wa mwisho akupe goals.
Unaweza kumchezesha juu.
Unaweza kumchezesha pembeni akasaidiana na mshambuliaji ambaye anaweza akakupa goals. Nyuma ya mshambuliaji anaweza kukupa ubora, lakini sio mshambuliaji kiongozi. Unaposema mshambuliaji asilia pase, Aurelio Depp huwezi kumwacha, labda confidence yake ianze kushuka hivi sasa kwa sababu haaminiwi, ametoka kwenye majeraha, haaminiwi, lakini alianza vizuri sana hapa katikati. Na mimi nakuhakikishia wewe Cosma, kama kweli watu wanahangaika na mshambuliaji, Dube akiachwa na Young Africans haraka waende wakachukue
Kama?
Dube.
Rudia.
Yani yule nani Depp sijui ataachwa na Young Africans, Depp haraka sana vilabu ambavyo vinahangaika na mshambuliaji asilia viende vikamchukue
Depu na Yanga. Ikiwemo Simba.
kabisa. Hata Simba lazima Depp. Oh,
Swala nyingine.
Depp anajua mpira. Depp ni mshambuliaji mzuri, ni clinical finisher. Hawajampa muda. Trust me. Kuna wachezaji unaweza kusema huyu tumpe excuse, tumpe muda huyu. Ila kuna wachezaji wengine kuwapa muda ni kazi. Kwa mfano kama Buba Jammeh. Buba Jammeh si kama Idrisa tu.
Unatuchonganisha hapo. Idrisa.
Mimi nakwambia kama Idrisa tu.
Buba jamani?
Mpe muda wa nini? Kata.
Yaani ukiambia umepewa kikosi dirisha kubwa, wewe unaanza naye.
Hamna kuuliza. Bora ubaki na Offen Chikola mzawa au mgharamikia hata vibali. Sasa unakaa mtu unamgharamikia vibali alafu achezi. Amekuja kula bata.
Unamtoa Ofeni Chokola unamleta Buba.
Mtofe Nchikola unamleta Buba au
Matarajio hayajawa hivyo.
kata.
Haya, tuishie hapo leo bwana Kabwe, au unanyongeza?
Hapana, sina nyongeza ndugu yangu, utaniua.
Ndakuwa. Haya, sawa, shabiki la Manchester City.
Manchester United bwana.
Manchester United.
Nakusema tuheshimiane.
Ndio mimi nimesema jezi sasa.
Mimi ni mtu wa soka.
Umeona kwa nini nimesema jezi?
Mimi nina jezi ya Man City, na jezi ya Chelsea, na jezi ya Arsenal. Jezi ambayo siivai ni jezi hii.
Okay. Moja nini?
Jezi ni moja tu duniani ambayo siivai, ya Liverpool.
Ya nini? Why Liverpool?
Liverpool sisi ni sio watani, Ni wapinzani. Ni rival. Yaani sisi ni rival wetu sisi wale. Sivai jezi yao Liverpool. Hata iwe kali kiasi gani sivai.
Mpaka sasa
Jezi ya shida ukivaa jezi za Simba na Yanga nongwa.
Yanga na Simba, Singida, Singida unavaa.
Zozote zote na hadi ya Azam ninayo.
Lakini Simba au Yanga
Simba na Yanga ukivaa nongwa. Ila kuna siku nitavaa jezi za Simba na Yanga.
siku sio julikana.
Hizi siku zinakuja mbeleni kwa sababu naona ni upuuzi. Kuna jezi, kuna muda Yanga wanatoa jezi kali. Kuna siku nitavaa tu jezi yao. Kuna siku Simba unaona wanatoa jezi kali, kwa mfano kama Jayrutty hapo katoa jezi kali, ujue zile za mazoezi zile. Kuna zitamani zile. Alafu Yanga kuna zile ambazo watu wanasema ni draft ile. Ile jezi ni kali sana kwa mtu mweusi kama mimi. Inanikaa.
Ulishajiangalia hadi nakala kabisa.
Ya, inanikaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.